Gharama ya usafiri wa Rais William Ruto katika mataifa ya nje ya nchi inapoendelea kuwakera Wakenya,
Eugene Williamson, very nice to meet you. Very nice to meet you. Yes, very nice to meet you.
ni dhahiri kuwa sasa ameyasikia yote, akisema anapania kupunguza gharama ya usafiri ili kuokoa takriban bilioni 11. Hatua hii inajia baada ya ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali kubaini kuwa rais alitumia takriban milioni 500 kugharamia safari zake humu nchini na ughaibuni kwa muda wa miezi 6.
Watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya.
Rais pia amekariri kuwa anapania kupunguza gharama ya usafiri kwa asilimia 50 kwa vitengo vyote vya serikali, akiongeza kuwa safari itakayogharamiwa na Wakenya itakuwa ni ile tu itakayowaletea faida Wakenya.
Tumesema safari itakayogharimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italeta waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Na nimesema tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive ya mambo ya travel, ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai.
Semi hizi zimejitokeza katika ziara yake nyingine katika kaunti ya Taita Taveta alipokuwa anazuru eneo la kuongeza ubora wa madini ya Gemstone. Hapa akiahidi kuwa watahakikisha wanaongeza ubora wa madini yale ili wachimbaji madini wapate mavuno mema.
Tuko na mpango ile madini inatoka Kenya tuifanyie value addition. Nimeambiwa na mama mmoja hapa ya kwamba tukiongezea dhamana ile madini baada ya kuuza, badala ya kuuza ikiwa haijafanyiwa processing, we can increase the value 1000 times, na pia tunaweza kupata ajira kwa vijana wetu wa taifa.
Wakora ambao hawajalipa royalties, Mheshimiwa Rais, tutapambana na wao mpaka walipe pesa kwa wananchi.
Zablon Macharia, Undugu TV.